Kuna wanafunzi wa Yesu.
Here they are disciples of Jesus.
Yesu anataka kuondoka.
And Jesus wants to depart.
Alafu anajua watawashtaki
And then he knows that they will take them, they will sue them, and they will take them to court.
na watawapeleka mahakamani. Akawaambia mahesabu yenu sio sawa na ya wale.
He told them, your calculations are not like of them.
Ninawaacha kama kondoo kati kati ya mbwa mwitu.
I leave you like sheep at the midst of fox.
Jihadharini na wanadamu. Cha kwanza, muwe wapole kama ua,
Just be careful with men. First, be as meek as doves, smart like snakes.
wajanja kama nyoka. Na watakapowapeleka, watakapowashtaki, wanadamu wote huwa wana paniki kufikiria watasema nini.
And when they took you, when they took you, all men, they are panicking what to, they're thinking what to say.
Lakini kwenu sio hivyo.
But to you, it's not like that.
Akawafundisha kulala wakiwa macho.
He taught them how to sleep while they were awake.
Akawaambia msifikiri fikiri
He told them, do not think
jinsi mtakavyojibu, kwa maana saa ile ile mnapotaka kuongea, Roho wa Baba yenu atasema.
how you will answer. For that particular moment you want to speak, the Spirit of your Father will speak.
Kwa maana sio nyie msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye.
For it's not you who speaketh, but it's the Spirit of your Father whom speaketh.
Kwa nini asiwache tu kwamba mtashinda?
Why don't you leave them?
Aliwapa mahesabu ya kulala usingizi.
He gave them strategy of having a deep sleep.
Tofauti ya Yesu na akina Petro
The difference between Peter and Jesus in the boat, it was not anything else.
kwenye mashua sio kitu kingine. Yesu alipoingia kalala.
When Jesus entered, he slept.
Petro akamwambia mimi najua bahari, usilale.
And Peter said, I know the ocean, don't sleep.
Yalimkuta nao yajua.
They got him what he knew.
Yatakukuta unayoyajua.
They'll find you what you know.
Kuna mambo lazima uyafute.
There are things you must erase.
Kuna mambo lazima uyaondoe picha ndani ya moyo wako.
There are things you must remove the pictures in your heart.
Hakulala. Yesu amelala.
And he didn't sleep.
Moto ulipowaka, upepo unavuma.
And Jesus slept. While the wind was blowing, he himself began to say, I'm perishing, I'm perishing.
Yeye mwenyewe tena akaanza naangamia. Naangamia. Anamchungulia Yesu amelala na koroma.
He was looking at Jesus and Jesus was sleeping.
Amekoroma kabisa.
He was snoring completely.
Akasema, Master, huoni kama tunaangamia?
He said, Bwana, aren't you see that we are perishing?
Yesu akamwambia, mimi sioni tunaangamia.
And Jesus said, I'm not seeing that we are perishing.
Mimi naona tunaenda ng'ambo.
I see ourselves going to the other side.
Yesu, tunakufa, mimi sioni mkifa.
Jesus, we are dying. No, I don't see us dying.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndipo Yesu akasimamisha upepo na bahari.
And then Jesus quietened the wind and the ocean.
Wakamshangaa.
And they were astonished.
Wakasema, ni nani huyu?
Like, who is this man?
Hata upepo na bahari
Even the wind and the ocean obeys him.
vinamtii. Nataka watu wakakushangae.
I want people to go and be surprised.
Wafanya biashara wakakushangae.
Business people be surprised.
Nataka familia yako, majirani wakaishangae.
I want your family, your neighbor to be astonished.
Watoto wako shuleni watu wakawashangae.
Your children in school, people to be astonished with them.
Wafanya biashara, wafanyakazi wakakushangae.
Business people, workers to be surprised.
Kwamba mbona we mambo yanaenda?
Why do you think are moving?
Mbona we mambo yako tofauti?
Why do you things are different?
Mbona we hutumii nguvu?
Why are you not using a lot of power?
Pokea, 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 pokea.
Receive, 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 receive.
Arise.
And shine.
Oh.